Mheshimiwa Japhet Hasunga atafuatiwa na Mheshimiwa Mohamed Moni. Mheshimiwa Anatropia Theonest ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nashukuru sana kwa kunipatia hii nafasi ili nami niweze kutoa mchango wangu. Jambo la kwanza, naomba nichukue nafasi hii kumpongeza sana sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa hotuba nzuri ambayo ameitoa. Hotuba ambayo imekuwa ni pana, imekwenda kwa mapana na uwanda mpana sana. Karibu kila kitu amekizungumza vizuri sana. Kwa kweli tunampa hongera. Jambo la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, nchi yoyote, kiongozi yoyote anayekuwepo katika taasisi au kwenye nchi lazima awe na maono. Na kuwa na maono manake ni kuwa na dira. Na dira hiyo ukiwa nayo, lazima dira hiyo uwe na uwezo wa kushare na wengine wote, na wenzako waweze kuiimba hiyo dira. Na hao waliofanya hivyo ndio walioweza kufanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Baba yetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli aliyekuwa rais wetu alikuwa na maono makubwa, alikuwa na mtazamo mpana, alikuwa na dira kubwa, na ile dira aliweza kushare na wenzake. Na ndiyo maana nataka niseme, Naibu Spika, Magufuli alikuwa akisema, wa pili mama yetu Samia Suluhu Hassan, yeye alikuwa anaenda kutekeleza na kufuatilia utekelezaji. Lakini msimamizi wa serikali Kassim Majaliwa Majaliwa, yeye anawahi site. Ikishasemwa anawahi kwenye utekelezaji. Na ninao mifano michache ninayoweza kusema. Nakumbuka wakati ule hayati Dr. Magufuli aliposema atahakikisha serikali yake inahamia Dodoma. Alipotamka tu lile neno, niliona wale viongozi walivyotekeleza yale maono. Wa kwanza alikuwa Kassim Majaliwa Majaliwa, waziri mkuu, akasema nahamia miezi mitatu nahamia Dodoma, na kweli kafanya hivyo. Makamu wa rais kahamia Dodoma. Maana yake ile dira ilikuwa shared. Alipotamka kwamba tunatakiwa tujenge bwawa kubwa la kuzalisha umeme, walichokifanya, nilimuona waziri mkuu ameenda site kwenda kuangalia mahali ambapo daraja itajengwa. Ukiangalia makamu wa rais ameenda huku. Kwa hiyo mambo yote walikuwa wanashare, na ndiyo maana hatuna wasiwasi na miradi yote ambayo imeanzishwa katika kipindi cha serikali ya awamu ya tano kwamba yote itatekelezwa vizuri, kwa sababu viongozi waliokuwepo waliokuwa wanayeimba hayo ndio hao ambao bado wako madarakani. Kwa hiyo hatuna wasiwasi. Kwa hiyo mimi nataka nichukue nafasi hii kuwapongeza. Kuna watu wana wasiwasi kwamba mradi wa SGR eti hautakamilika. Nani anasema? Ule mradi ni wa muhimu. Reli ya standard gauge alianzisha Magufuli, viongozi wetu wakatufundisha, bunge likapitisha fedha. Leo hii usikamilike, tutakuwa kwa kweli hatujaitendea haki nchi. Mradi wa bwawa la kuzalisha umeme la Nyerere walipolisema tulipitisha hapa bungeni, lile bwawa lazima likamilike na litaleta maendeleo makubwa katika nchi yetu. Lakini sio hiyo tu, barabara nyingi zimejengwa, za juu, za chini, madaraja tumeona, viwanja vya ndege vimejengwa, ndege zimenunuliwa. Nani leo hii anaweza akaiambia hii nchi kama wewe hujaweza kupanda hata hiyo ndege, una tatizo lako binafsi, lakini ndege zipo. Hizi zote ndio zimebeba uchumi wa nchi yetu. Lakini hakuishia hapo, wameenda kwenye afya, wameenda kwenye elimu, wameenda kwenye maji, wameenda kila aina. Tumeenda mpaka kwenye kujitosheleza kwa chakula. Nchi hii tulikuwa hatujitoshelezi kwa chakula. Alipoingia Magufuli akasema kokote kutakako kuwa na njaa, huyo mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya atanikoma. Na kweli hatujawahi kupata njaa, tuna mpaka sasa hivi, na ndio maana uzalishaji uko wa kutosha. Wananchi sasa hivi wanacholalamikia ni soko, wapi wauze mazao yao. Hilo ndio limekuwepo. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema, walifanya kazi kubwa, alifanya kazi nzuri, na mimi nasema tutaendelea. Miradi ya maji pale Vwawa walitoa fedha, mradi wa maji. Maji pale bado pana tatizo. Fedha zimekwenda, mradi umetekelezwa, lakini maji bado hayatoki. Hospitali tuliahidi kwamba hospitali ya rufaa itajengwa pale Songwe, pale Vwawa, Irembo. Imeletwa fedha, zimejengwa, itakiwa ianze mwezi wa 11, mpaka sasa hivi haijaanza. Naomba watendaji waende wakashughulikie hayo kwa sababu ni ahadi zetu. Kule Sasanda Kulikuwa na kambi ya vijana ya kuendeleza vijana. Kambi ile ni muhimu ikaendelezwa ili vijana wa nchi hii waende sasa wakajifunze maarifa, wakajifunze uzalendo, wakajifunze miradi mbalimbali iweze kuchangia katika maendeleo ya nchi hii. Tunalo soko la mazao, Mheshimiwa Rais aliondoka alituahidi, yote hayo lazima tuyakamilishe. Jambo lingine ambalo nataka niichangie Mheshimiwa Naibu Spika ni upande wa watumishi. Mahali popote ili uweze kukamilisha, kitu cha kwanza ni watumishi. Na zamani tulikuwa tunasema mteja ni mfalme, siku hizi mteja ni namba mbili, wa kwanza ni mtumishi. Mtumishi yule ukimtreat vizuri ndiye atakayefanya kwamba hata wateja waongezeke na wapatikane na waende vizuri. Kwa hiyo basi, kwa kuwa tumetekeleza miradi mikubwa na tunaendelea kuitekeleza, na ahadi ya Chama cha Mapinduzi na ilani ya Chama cha Mapinduzi ilikuwa ni kwamba sasa tunaingia kwenda kuhakikisha watumishi wetu wanapata maslahi mazuri, ili wale ambao madaraja yalikuwa hajapandishwa, zile promotion ambazo zilikuwa hazijafanyikwa, zile mishahara ambayo ilikuwa haijaongezeka, basi sasa ni kipindi naiomba serikali yetu sasa iwatazame hawa watumishi wa serikali waweze kuongezewa ili waishi vizuri. Lakini sio hao tu, watumishi wa sekta binafsi. Serikali ilipanga vima vya chini vya mishahara ya sekta binafsi zote. Vima vya chini vile waajiri wengi hawajavizingatia. Ningeomba ili Watanzania wawe na maisha mazuri, ili wananchi wawe na maisha mazuri, waweze kuchangia, basi naomba serikali ikaangalie maeneo haya. Ninachotaka kusema Mheshimiwa Naibu Spika, miradi mikubwa hii ya vielelezo, miradi hii ndio imebeba uchumi. Uchumi wetu, nchi yetu imefika kuwa ya kipato cha kati kwa sababu ya hii miradi ya vielelezo. Na miradi hii tusimame pamoja, isitokee hata mmoja wetu mara anaanza kubeza, mara mwingine anaanza kusema huu mradi tuuache, tutakuwa kwa kweli hatujaitendea haki nchi hii. Miradi ya umeme, umeme kule wanahitaji umeme, una shida sana kwenye mkoa wa Songwe. Kule vijiji vyote ambavyo havijapata vinahitaji umeme, lakini hata mahali ambako uko bado kuna changamoto unakatika katika. Tunaiomba serikali ikasimamie, ikatekeleza ahadi zake ili umeme ule upatikane. Ile barabara zile ambazo ziliahidiwa tulifanya. Lakini jambo la mwisho nataka kusema, mradi wa chuma wa Liganga, hii lazima tuutekeleze. Ni mradi mpya, lazima tuutekeleze, tutenge fedha tukautekeleze huo. Tukipata chuma chetu tutaweza kujenga viwanda imara, tutaweza kupata malighafi hapa hapa nchini, na tukiwa na umeme wetu ndio maendeleo makubwa yataweza kuwepo. Bila kufanya hivyo tutashindwa kwa kweli kuweza kufanikiwa kama nchi na kufikia yale malengo tuliyojipangia kwamba ifikapo mwaka 2025 tuwe tumefanikiwa. Kwa hiyo mimi naamini Mheshimiwa Naibu Spika, kwa jinsi tulivyojipanga na kwa jinsi bunge hili linavyofanya kazi nzuri na kwa Watanzania ambavyo sasa tunataka kuona nchi yetu inaendelea, naamini tutaweza kufika kuwa nchi ya kipato cha kati cha uwanda wa juu, na hayo yanawezekana kwa kufanya kazi kama timu, kwa kushirikiana. Tuondoe ubaguzi, tuondoe mtengamano, tuwe kitu kimoja. Mungu awabariki. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante sana.